Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Leteni mzee kiti. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Ewe
Katika mazungumzo yako umezungumza kwamba mtu
ngoja jamani, nimleteni mzee kiti, atachoka. Muinue wewe. Naam, sasa uliza. Umeshamuona mzee alitoa kiti sawa.
katika mazungumzo yako umezungumza mtu akijifananisha na mtu na yeye pia amechukua mfano wake, kama vile kununua fulana mpira alafu andike jina la player nyuma. Umesema ni makosa, ndio nilikuwa nataka kukuulizia kuhusu hapo tena.
Mimi sijataja kuandika fulana ya player, sijataja. Wewe uliza sasa. Je.
Kujifananisha na mtu, umesema kujifananisha na mtu, yani hata kama kuandika jina kama hiyo, nimesikia kama hiyo jina la mtu, yani play, kama player la mpira.
Haya. Naam, Hashim. Mzuilie mzee kiti. Mzuilie mzee hicho kiti asije akikaa kikarudi nyuma.
Naam.
Mimi nilozungumza ni kumtangaza mtu. Ndio sio? Nikasema kumtangaza kuna njia nyingi. Sasa wewe umevaa fulana imeandikwa Ronaldo. Wewe unataka kutangaza hizo dini? Nena mimi nimenunua tu. Kwani hakuna fulana hazina jina? Ziko fulana hazina jina, hakuna. Lakini mpaka uliponunua fulana ina jina la Izudini, maana yake unataka kumtangaza nani? Izudini. Tumefahamu? Sasa angalia ule umtangazaye, wewe wafurahia nini kwake yeye? Kwa sababu wewe utafufuliwa na katika gurupu la yule unayemtangaza. Ndugu zangu, kuna kufufuliwa na kuna kwenda kuhesabiwa, vitu viwili tofauti. Watu wa kufufuliwa, watu watafufuliwa na wale ambao kwamba walikuwa pamoja na wao, lakini kuhesabiwa ni kila mmoja atakwenda kuwa kwenye hisabu, wewe peke yako, ili asikwambie sema hivi wala sema hivi. Mwenyezi Mungu asemaje? Yauma nahshuru almuttaqina ila arrahmani wafda. Unaona? Na hakuna nafasi nzuri kama hii, hakuna nafasi. Sikiza, katika maisha yetu ya kibinadamu, katika maisha yetu ya binadamu kuna delegation, ndio sio? Nasikia kuna delegation sijui ya MCA, kuna delegation sijui ya nani, kuna delegation ya Fardani, kuna delegation ya Alani, lakini ukasikia hii ni delegation ya presidential, si ndio? Si marais wale, lakini tu rais asema kuna delegation yangu yaja, haiulizwi kitu. Ni kweli si kweli? Kwa sababu yenda kwa nani? Kwa asofaa kuulizwa kitu. Yaani wale si mapresident wale si wabunge wale, wengine ni watu tu hivi hivi tu, ni vijana tu wa mtaani, lakini ni delegation wameomba kwenda kuonana na rais, rais akawaambia njooni. Wale sasa hivi kuanzia wakiondoka tu wanaondoka wao kwamba hii ni delegation ya nani? Tumenifahamu? Sasa ikiwa ile itaheshimiwa, yaheshimiwa, sikiza Mwenyezi Mungu asema yauma nahshurul muttaqina, wale wanaogopa Mwenyezi Mungu siku watakapofufuliwa wendao wapi? Kama alikuwa amesema peponi ingekuwa jambo la kawaida, lakini asema ila Rahman, hawendi peponi, wendao kwa Allah. Wafda kwamba ni wageni. Unaona wale watu wanaokwenda hija huitwa nani? Wale wendao hija sisi huita mahujaji, lakini kule huitwa wageni wa nani? Wafdu Rahman, wageni wa nani? Wa Mungu. Wakahimizwa wale maskari, waheshimuni wageni wa Mungu. Wanapewa instruction nzuri sana, lakini si unajua hata hawa polisi wa kwetu wanapewa instruction nzuri sana, na utakuta kuna polisi wana binadamu kushinda binadamu wa kawaida. Yaani kuna polisi ni watu, kuna polisi ni wazuri, kuna polisi wana binadamu, lakini kuna na polisi hutisha. Wewe ukipambana nao mara moja huombi tena maisha yako pambane nao. Kosa si ya idara, kosa Huwezi kuwa kama wa South Africa. Yaani kule Cape Town hakuna bumps, lakini hakuna dereva atakupigia mtu honi barabarani. Kila mmoja ana ule uzalendo wa kuheshimu mwenzake. Tatizo sisi hakuna, na kila mmoja anaogopa kwamba ni kweli nikikosea nitachukuliwa hatua. Huko hakuna. Utamgonga mtu kisha useme makosa kwa nani? Marehemu. Kule ukigonga, angalia wewe Rwanda tu hapa, huwezi kupata Rwanda. Rwanda kwa mwaka yaweza kupatikana ajali ni mbili, hazifukia tatu. Kwa sababu gani? We kosa kwao la barabarani ni kosa hatari sana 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 sana, na unachukuliwa hatua immediately. Hakuna nafasi ya yaani mtu amegonga kisha uchunguzwa. Yaani katika mmoja katika corruption ni mtu ameshikwa na bangi ati ichunguzwe ile bangi si bangi. Sasa kwa nini wewe umshike? Huna hakika kama si bangi. Je, tumshtakie huyu kwamba hajui kazi yake, atakiwa yeye asishike mpaka iwe ni kwa sababu ukinishika mimi kisha unichunguze kwamba wewe umenishika mimi bado hujakuwa na hakika. Sasa kule kufanyiwa kile kinachotakiwa kikikosekana, lakini kwa Mungu hakuna hicho. Ukiwa mwema, Mwenyezi Mungu amekuahidi yauma nahshurul muttaqin, kufufuliwa, kutafufuliwa kwa magrupu, lakini kwenda Mwenyezi Mungu wayatihi yaumal qiyamati farda, kila mtu atakwenda peke yake peke yake, hakuna tena huyu kubali, kataa. Kisha tena utaambiwa wewe mwenyewe iqra kitabak kafaa binafsika alyawma alayka. Kisha Mwenyezi Mungu akaiweka wazi zaidi, man ihtada fa innama yahtadi linafsi. Kumbe ni hivyo ehe. Wa man dhalla fa innama yadhillu, ni yeye mwenyewe ameipoteza. Kisha elewa, usiseme nilitumwa. Wala taziru waziratun wizra ukhra, kila mmoja atabeba dhambi zake, hakuna atakayebebeshwa dhambi za watu. Lakini mimi nilikuwa hata sijui kwenda Lecture House ni huyu ulitiwa turura, waliwa turura. Turura ni ile kamba siofungia punda, yaani umfungie ule punda kisha mkokota, ile kamba huitwa turura. Yaani je, wewe ulitiwa cheni, ulitiwa kamba kinguvu? Alikupitia akakwambia twende, na wewe ukamwambiaje? Wallah. Wala taziru, hakuna atakayekuadhibiwa kwa ajili fulani alifanya kadhaa. Utaadhibiwa kwamba wewe ulifanya. Ilikuwaje? Shauri yako. Kwa nini usiulize? Kwa nini ukubali? Subhanallah. Kwa hiyo unapovaa fulana ya mtu fulani, ya timu fulani, umekubali kuitangaza? Tunao hapa tena. Mimi usema msikitini haipendezi uje na fulana za mipira kwa sababu moja tu, si masala ya uharamu. Mtu atakumbuka kweli, nilisikia hii Barcelona itapambana na Real lini? Uko ndani ya swali, alokukumbusha nani? Alokukumbusha usiniambie wewe, mimi si hapa fulana. Nyinyi hunionea sana kila kitu wewe. Ni yeye. Yaani wewe swali ukaiona fulana ya Real Madrid mbele yako au fulana ya Young Star mbele yako, kweli Yanga na Simba lini? Alofanya ukakumbuka Yanga na Simba watapambana nani? Usiniambie wewe, si mimi.
Aliyevaa.
Usinione.
Aliyevaa.
Aliyevaa. Aiwa, hapo umenena patamu hapo. Umenifahamu? Sasa kwa ajili ya hili mimi siko katika masala kwamba nimekwambia kuvaa fulana Yanga ni haramu. Usiende ukanifasiri makosa. Maanake watu wanifasiri mimi makosa. Sasa mimi wallahi huonewa saa nyingine kwenye mitandao. Mimi nilisema hapa habari ya marungi, nikasema jamani, kuna vitu vingine sisi hatuwezi tu kutoa hukumu, kutegemea kitu. Ukiniuliza nimwambie hichi kitu nini, ni nicotine. Tuwazungumze na watu wa nicotine, watu waambie hii ni chalewesha. Mimi nitatoa hukumu, kileweshacho katika sharia ni haramu. Ni kama kuna uje mimi uniambie ustadh, kutumia capsule yafaa au haifai? Mimi nitakwambia siwezi kukwambia, niete nani?
Ndio wanaojua madawa. Daktari kwambia dawa hii ina madhara kadhaa kadhaa, mimi nikwambie Mtume asema la dharara. Kuna hukumu nyingine hawezi shekhe kutoa yeye kama yeye, lazima apitie na mtu mwingine. Mwingine anaambia ustadh, sijui oil ina tabia ya kulewesha. Nakwambia la, tuletee watu wa gereji tuwaulize. Sasa wewe ukisema hiyo kwamba ustadhi wewe uficha ficha. Mimi siwezi, si masala kuficha ficha. Kwani mimi na faida gani kina marungi si halali, marungi ni halali, mimi sipata hasara. Lakini kitu kiwa nakijua hakika nikadanganya, mimi nitakwenda kuhukumiwa kwa Mungu. Nakwambia hichi ni kitu mathala uje uniambie mimi sigara, nakwambia sigara lakini na madhara. Kuna wangapi wamevuta mpaka wamekufa miaka 90 hazikuwadhuru, wako hakuna. Na ndio wanazuoni wakashindana hapo. Huyu mwingine akwambia la, kwa sababu madhara yake ni ghairu mutahaqiqul wusul, si hakika kwamba ukitumia itakudhuru. Yawezekana ukadhurika na yawezekana. Umenifahamu? Siko katika mimi na sapoti lau kama nilikuwa watu wote wamesema ni haramu, ni haramu na ni bora iambiwe ni haramu, yapoteza pesa, upoteze. Kwa ufupi, hakuna faida hata moja hupatikana kwa jambo kama hilo. Lakini kuielezea kitu uhalisia si kupendelea, ni kuelezea kile kitu uhalisia. Umenifahamu? Mbona bangi ukiniuliza sikwambii kuna wanazuoni labda na mimi na wanazuoni ona wavutaji, kwa sababu wote wamekubaliana bangi ni kitu cha fanya nini, chalewesha. Umenifahamu? Nafikiri boss umefahamu sasa. Yategemea wewe kile kitu umekivaa, lengo na madhumuni na dhamira na kina. Saa ingine unajua kuna vitu ukivifanya hatuangalii nia. Huwezi kuvaa msalaba ukasema mimi nia yangu sina nia mbaya. Na hii ndio kosa tulonalo baadhi yetu Waislamu. Msalaba hauvaliwi ila ni ibara ya kuelezea kwamba wewe waitakidi kwamba msalaba ndiyo kitu muhimu katika dini yako. Maanake si Wakristo wote wavao. Ukiwauliza baadhi ya Wakristo kwamba no, nikiamua kuokoka kisawasawa nitafanya nini? Nitavaa msalaba. Hata Wakristo wote wavae msalaba. Ule umuonao ni maana yeye ameamua kuwa Mkristo kimaana kisawa sawa. Hata wao hawapendi kuona waivaji watu wa, yani ovyo ovyo wale ambao hawana bingo wala nini, hujivalia msalaba ukwambia wanauvunjia heshima. Sasa Muislamu henda akavaa. Na sisi Waislamu tumekuwa cheap sana. Yani angalia, mimi Muislamu kumwalika asokuwa Muislamu aje hapa msikitini azungumze na Waislamu si makosa, si makosa, yategemea yale mazungumzo yake. Kwani ngoja, kila sisi Waislamu tunazungumza msikitini tuzungumza sawa? Kuna wengine utia chuki baina ya Waislamu kwa Waislamu, ni kweli si kweli? Kadhalika mimi ambaye ni Muislamu nafaa kumsaidia asokuwa Muislamu ahitaji dawa na damu, nafaa kumsaidia ahitaji dawa, nafaa kumnunulia. Ila Muislamu akiatend kwa vitendo si vya Kiislamu nafaa kumpiga vita. Yaani mimi nimekuta watu wawili, Muislamu amevaa msalaba na asokuwa Muislamu amevaa, yani Muislamu asokuwa Muislamu amevaa msalaba na Muislamu amevaa. Mimi nafaa kumwambia yule asokuwa Muislamu karibu soda, lakini sifai kumwambia Muislamu karibu soda. Kwa sababu kuvaa msalaba kwake yeye si makosa, lakini kwa itikadi yangu mimi Muislamu ni makosa Muislamu kuvaa msalaba, na ni makosa na ni lazima nimuoneshe yule aliyovaa msalaba kwamba hili ulilofanya ni jambo la, na katika kumuonesha, ukimpa mtu soda umemuonesha kwamba wewe umekosea, umemuonesha wewe umepatia. Leo Waislamu, kuna Waislamu huvaa misalaba wakaliko mpaka ndani ya misikiti. Vaa maana kuvaa kama hutaki kusikia, lakini usitukurubie katika mambo yetu. Hatumkatazi aje, lakini kuna tofauti. Kumkurubisha mtu ni kumpa value. Lakini kuna mtu, kwani hapa msikitini kila alokuja darasani mimi nimemwambia karibu darasani? La, lakini nyote namwambia karibu, mna value kwangu mimi. Lakini atakaye aje, asotaka, lakini kumpa thamani ati leo tuna sherehe na fulani, au yeye akifanya jambo mimi sifai kwenda.
Mimi sitakuja kwako kwa sababu hatujui msimamo wako. Leo na msalaba, kesho vaa kanzu, kesho msalaba. Amua pamoja tujue, sababu hii dini haifai kutezewa. Ama kuingia msikitini kuswali, leo utaswali, kesho uswali, hii ni kheri yako, lakini kuwa sisi twaonesha tuko pamoja na wewe, no. Sijui umenifahamu hapa, tutofautiane. Sijui leo ana harusi fanya mwenyewe, sisi tunataka uwe na msimamo, hatukujui wewe, hatukuelewi. Kesho umetoa nyimbo la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kesho umetoa nyimbo ni baba ni baba ni baba. Sisi kwa nyimbo leo sema Mwokozi ni baba ni baba. Baba tunajua sisi katika lugha ya kidini ni nani? Si Wakristo ndio wanaosema baba? Wakristo ndio wanaosema baba. Wamkwenda kumbadilisha, yani sisi baba ni aliyomuoa mamangu, wewe umekwenda kumuita muoa mamako umuita baba. Si kuone aibu wewe? Mtu hayamuoa mamako, wewe kumuita mtu baba, maana yake umemwambia mimi nimekubali wewe umelala na mamangu. Usijitie tu baba baba wewe. Leo baba amekuja, yani huyu ndo amelala na mamako, wewe huoni haya? Sema fulani leo amekuja. Ah, huyu watu muita baba, na umuite baba, mimi na babangu. Wewe kila yao basi kwa.